Wachimbaji wadogo wa mgodi wa Isanjabadugu uliopo kata ya Nyakafuru wilayani Mbogwe mkoani Geita wameiomba serikali kupitia Wizara ya Madini kuwapatia leseni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu kwenye mgodi wao. Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa mgodi huo Mastula Samuel wakati akizungumza na MOHAB TV ofisini kwake, huku akibainisha kuwa wapewe leseni hiyo kwa kuwa hakuna mgogoro wowote uliodaiwa kufukuta baina yao na wamiliki wa mashamba.
Tunaiomba serikali itupe leseni ili watu wawekeze vizuri na serikali izalishe vizuri. Kwa kweli tangu tuingie hapa kuanzia mwaka 2017 mwezi wa 9 tarehe 14 tulishatuma maombi lakini pia hatujapata leseni. Tunaiomba serikali, mama yetu ni msikivu, atambue sasa kilio chetu kwamba wachimbaji wadogo wa mgodi wa Nyakafulu ambao wanazalisha sana, wanalipa sana mrahaba serikalini, service levy, basi angalau tupate leseni ili tuendelee kuzalisha zaidi na zaidi. Migogoro ishaisha, hakuna mgogoro tena. Kila alichokisema Mheshimiwa Waziri wa Madini Bwana Doto Biteko ilishaisha, hakuna kabisa mgogoro wa aina yoyote. Tunamuomba kama Waziri wa Madini pamoja na mama wetu Samia Suluhu Hassan kwamba watupe sasa leseni. Sisi hapa Nyakafulu tuko vizuri, hatuna changamoto ya aina yoyote. Mheshimiwa Waziri wa Madini alipokuja akatoa maelekezo, nadhani kwamba na wenye mashamba waliokuwa wakisema kwamba ya kwao waliishia hapo, hawajawahi tena kuleta kero za aina yoyote, na tunafanya kazi kwa ufanisi wa kutosha. Ina maana kwamba kelele zilishaisha, tunaomba tu kupata leseni.
Kwa upande mwingine, wachimbaji hao wamemuomba Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Faustine Ndugulile kuwapelekea huduma ya mawasiliano ya simu kwenye mgodi huo wenye takribani watu zaidi ya 4,500 kutokana na kukosa mnara.
Mgodi wa Nyakafulu una wananchi wachimbaji takriban 4,600, lakini pia watu hawa hawana network, ni shida, mtandao hamna, yani mawasiliano yao ni shida, ni shida sana. Hata hapa tulipo hapa mawasiliano ni shida. Mimi nilikuwa na shauri tu kwamba kwa sababu tayari inawezekana ikawa ni njia nayo mbadala, basi mkatambue hilo na taarifa zikafika kwa wahusika kwamba jamani, pale kuna watu wengi, lakini pia mawasiliano pale ni shida. Utafikiri kwamba wako kisiwani, kwa sababu hatujawahi kupata mnara tangu tuje hapa 2017 mwezi wa 9, lakini ni shida ya mtandao ni shida, umeme ni nani, mtandao ni shida, hatuna kabisa mtandao hapa. Ina maana kwamba ni shida kubwa mno. Kwa tunawaombeni sasa kwamba mtusaidie juu ya hilo ili tuweze kupata mawasiliano ya kutosha.
Tatizo kubwa la hapa mgodini ni mtandao, mawasiliano ya hapa hatuna. Tunaomba serikali tusaidie katika mawasiliano ya hapa mgodini ili tuendelee na kazi nzuri za hapa.
Changamoto iliyopo hapa ni network haishiki. Mtandao uko upande hapa kwenye mti ndio unapata mtandao kusajili line, hata mawasiliano pia. Kwa hiyo changamoto iliyopo hapa ni network, ni ya shida sana. Changamoto unayopata kwa hapa, mteja hata kama ukimpata mtaani lazima uje naye huku, yaani umlazimishe aje huku, aje asajili line. Tofauti na hapo hujawahi kusajili line.